Grammy girl, show them the swag was popping.
You already know. You already know the vibes, man. You already know the vibes.
It was popping. Chilling with a big boy, my nigga big boy was good.
You already know.
Grammy girl, show them the swag was popping.
You already know. You already know the vibes, man. You already know the vibes.
It was popping. Chilling with a big boy, my nigga big boy was good.
You already know.
Harmonize ameweka video hiyo kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story inayomwonyesha akiwa studio na msanii ABBY CHAMS, miongoni mwa wasanii wachanga ambao wana vipaji vikubwa sana. Tayari ana ngoma moja au mbili nadhani zimekwisha toka. Kuna ngoma moja amemshirikisha Rayvanny na nyingine yuko yeye mwenyewe. Lakini pia katika muda wake huu mfupi kwenye industry tayari tumeshaona amefanya baadhi ya vitu ambavyo vinaashiria kwamba future yake iko bright sana, kwa maana ya huko mbele atakuja kufanya vitu vikubwa sana. So Harmonize hapo inaonekana kuna kazi nyingine ambayo anaifanya, sijui ni nani ambaye amemshirikisha mwenzake. Inawezekana kuwa ni ABBY CHAMS amemshirikisha Harmonize, au Harmonize ameamua kumsupport mdogo wake kwa kumshirikisha kwenye moja ya kazi zake ambazo pengine zitakuja kutoka hivi karibuni. So nadhani hiki ni kitu kikubwa sana kiukweli kwa ABBY CHAMS ambaye nimesema amepata bahati karibia ya kufanya ama kukutana na wasanii wote wakubwa. Kuna kipindi nimeona alikutana na Diamond, Rayvanny wameshafanya naye kazi, lakini leo hii imekuwa ni Harmonize. Kwa hiyo you can imagine namna gani ambavyo pengine anapata support kubwa sana kutoka kwa wasanii wakubwa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na hiki ni kitu ambacho kinatakiwa sana inavyotokea msanii ana kipaji na ni mchanga, anasapotiwa, na mwisho siku tunakuwa tuna wasanii wengi wachanga na wapya ambao wanafanya vizuri sio tu Tanzania mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo naamini huu wimbo kama ni Harmonize kamshirikisha ama kashirikishwa, utakuwa ni wimbo mkubwa kwa sababu tayari power ya Harmonize inafahamika, na kitendo cha kumweka ama kushirikiana na ABBY CHAMS ambaye ana kipaji mbali na umri wake mdogo, nadhani ni kitu kikubwa sana ambacho kitazaliwa hapo studio. Tusubiri tuone nini ambacho kitakuja, lakini ni hivi karibuni tu niliona ABBY CHAMS alikuwepo kwa South Africa, nimeona picha zake na kina Young Lunya na wasanii wengine walikutana huko. Maybe kuna issue alikuwa anaifanya huko inayohusu masuala ya muziki. Na by the way, katika watu ambao nimetaja amefanya nao kazi, nilimsahau Darasa, yeye ana kazi amefanya na Darasa. So angalia ndani ya huu muda mfupi tayari wasanii wote hao wameshaweza kukutana nao, na kuna wengine baadhi wamefanya nao kazi, na wote hao ni miongoni mwa A-list ya wasanii kutokea hapa 255 Tanzania. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.